Wa Asili Yetu TV, karibu katika mahojiano maalum ya michezo kupitia Asili Yetu TV. Kulingana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea upande wa ligi yetu, hususan klabu ya Young Africans Sports Club na bodi ya ligi. Ni mengi ambayo Watanzania wapenda michezo wote kwa ujumla, hakuna ambaye haoni au hajui au asikii ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo Asili Yetu TV tukaona ni muda sasa tuangalie namna ya kujaribu kutafuta wadau wa kimichezo wanaojua angalau taratibu na sheria za kimichezo angalau kwa ufupi, ili tuweze kupata ufafanuzi angalau kwa kiwango fulani kwamba kujua kwamba kipi ambacho kinakwenda kujiri katika ligi kuu ya Tanzania bara, tunazungumzia NBC Premier League. Siku ya leo niko naye brother Hebron ambaye ni mchambuzi wa michezo. Atatupa basi kwa ufupi kile ambacho upande wake anaona kwamba anauelewa nacho. Basi ungana nami kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu. Nyuma kamera niko naye Uncle G, lakini shukrani tu kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga na familia kutoka Shizia Veterinary Center, na hakika kwamba unaendelea kuenjoy huduma zao, lakini bila kusahau uliyechagua sehemu ya kufikia unapokuwa mkoa wa Njombe au kulala kupumzika tu, hata kama ni mwenyeji, usite kufika pale EFN Lodge. Wao wana makazi au malazi bora kabisa ambayo tunakuwa tuna uhakika kwamba utaenjoy. Lakini bila kusahau Hombolo Wine, bado tunaenda kumwagilia moyo taratibu. Wanasema kunywa kistaarabu, mvinyo ambao una kiwango cha kimataifa. Endelea basi kutufuata tunapoianza safari hii ya uchambuzi au udadavuzi wa hili jambo ambayo tuko nayo mbele. Brother Hebron, habari yako bosi?
Nashukuru Mungu tuko vizuri, sio wewe?
Uko poa? Mimi niko poa. Mambo yanaendaje?
Tuko sawa kabisa. Mapambano yanaendelea na hali yetu ya hewa ya Njombe.
Hali ni safi. Bwana, tumeona tukutafute kama mchambuzi wa michezo kwa hili ambalo linaendelea kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League. Hakuna mgeni tena wa jambo hili kwa sasa hivi, wala hakuna mtu ambaye hajasikia. Iwe una simu ndogo kubwa, una redio, una runinga, kila kitu kipo.
Taarifa zipo
Tumeona kuna jambo ambalo kubwa limetufanya tujisogeze hususan kwako. Tumeona matamshi ambayo yanatolewa na tunasema sasa na vyama vya mashabiki na wanachama wa upande wa Yanga. Sasa tuliona juzi wanachama wa Yanga mkoa wa Njombe wakatoa kauli yao, lakini jana tukaona wanachama mkoa wa Iringa wakatoa kauli yao, lakini kinachokuja kunishtua kwamba kauli hazitofautiani, neno ni moja, hatuchezi.
kama ajenda moja.
Kwa hiyo inaonekana agenda hii inaendelea kuungwa mkono na kusambaa au kupeana shifti kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Tunataka tujue sasa upande wako wewe kama mdadavuzi wa habari za kimichezo sasa kwamba kama kauli hizi zitazunguka kwenda upande wa mikoa yote zikafika kwenye zikapokelewa na rais wa Yanga sasa, kipi unakiona kwamba rais anaweza kaenda kinyume na wanachama wake akapeleka timu uwanjani, au na yeye atabaki kule, kwa sababu wao wanajinadi kwamba wao ndio wenye nguvu na wao ndio waliomweka madarakani Hersi pale. Kipi wewe unakiona sasa hii nguvu ya wanachama?
Naamini Yanga kwenye hiki ambacho wanakifanya wanafahamu kuanzia uongozi wao, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hili jambo linasambaa, walianza kuonekana wanachama wa Zanzibar, wakaonekana wanachama wa pale pale Dar es Salaam kwa maana ya kwenye klabu, wakaonekana wa mikoa mingine, juzi wakaonekana wanachama wa Njombe, jana tukasikia pia taarifa kutoka Iringa, wanaungana na kauli yao.
Ndio. Ndio.
Kiuhalisia kama wameamua kutoucheza mchezo, ndio kitu ambacho kilipaswa kufanyika, wawe na umoja wao.
Okay. Yeah.
Isingekuwa sawa kuona kuna sehemu wanasema mechi ichezwe, kuna sehemu wanasema mechi isichezwe. Kwa hiyo kama ni kauli ya club wako sawa, na wanachama ndio wenye timu kiuhalisia na kikatiba na kwa historia ya vilabu vyetu 51.
Yeah. Wanasema wanamiliki hisa 51%.
Sawa, wao ndio wamiliki wa timu, lakini wana uongozi ambao wameuamini wakauweka madarakani, kama ambavyo wao wanasema kwamba Hersi ambaye ni rais wao yuko pale na wao ndio wana nguvu ya kumweka na kumtoa.
Yeah.
Kauli ya klabu kupitia ukurasa wao rasmi walitoa barua ya kwamba pia Huu mchezo hawataucheza kwa namna yoyote.
Hawachezi.
Lakini pia maandiko kadhaa ya makamu wao wa rais Arafat Haji amekuwa akiandika kupitia Instagram yake kuwa hakuna namna wao wanaweza kucheza mchezo wengine wote wa dabi, labda wao sio viongozi. Sasa hiyo ni kauli ya viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama, na ili uwe kiongozi lazima utokee kwenye wanachama. Kwa hiyo waliwasilisha mawazo ya wanachama ili kuonyesha kwamba wako serious ama jambo lao lina nguvu kiasi gani. Wanachama wakaamua kukazia hilo swala kwenye kila wanapotokea. Huenda ikawa ni ajenda ambayo imesetiwa, kwa sababu kabla ya hizo taarifa kuanza kusambaa za wanachama, ilionekana kuna iftar waliandaa kwa ajili ya viongozi wa wanachama wote klabuni kwao. Walikaa pale, lakini baada ya kutoka pale pia ulisikia kauli za wanachama baada ya ile iftar ilikuwa kama kikao. Kauli ilikuwa ni hatuchezi, hatuchezi, na wakatishia kwamba ikitokea timu imepelekwa uwanjani basi viongozi wa timu yetu watakuwa hawatufai, wamekiuka tulichokubaliana.
Wamekiuka.
Kwa hiyo ni kauli ambayo inaweza kuwa na faida kwao kama wakisimamia msimamo wao, huenda wakaipata haki ambayo wanaamini wanastahili kuipata kwenye hili sakata.
Okay.
Changamoto itakuja ni pale ambapo viongozi watakubali mechi ichezwe.
Ichezwe.
Ndio kitu ambacho kama Watanzania wanakiangalia zaidi.
Asante. Tumeona pia bodi ya ligi sasa wakiwa wao ndo wapangaji wa ratiba za michezo, na wao ndio waliopanga ratiba na wao wakatengua ratiba, na baada ya kutengua ratiba ndio mkanganyiko ukaanza. Kama vile wameweka pozi sasa. Unaliona ni kwamba wameweka pozi, hawana majibu, wameweka pozi, wanasubiri labda kwa sababu tuko kwenye mzunguko wa mechi za kimataifa kwanza, ili tutakaporudi kwenye upande wa vilabu sasa ndo waje kutoa kauli kwamba mchezo ule tumeupa tarehe fulani hivi na hivi, au ni hofu, kuna homa imeingia kwenye bodi ya ligi.
Kwanza sio maamuzi ya kwanza bodi ya ligi kuyafanya ambayo yakaleta mkanganyiko na majibu yake yakaja yakaisha kimazoea. Kinachotokea hapa ni mazoea ambayo tunayo. Ulisikia kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mheshimiwa Mnguto wiki iliyopita, kitu alichokizungumza kili take headline Tanzania nzima.
Yeah.
Kikaonyesha pia uwezo wa watu wa bodi ya ligi kwenye kuweza kutafsiri sheria ambazo wamezisimamia wao. Anasema kama jambo linawashinda watalipeleka serikalini. Kitu ambacho tunafahamu sheria za mpira za FIFA haziruhusu, kwa sababu chama cha soka kama TFF kinahesabika kama mahakama.
Hazihusiani kiserikali.
Mahakama ni chombo huru, kwa kinaweza kufanya mambo yake bila kuingiliwa na serikali.
Yeah.
Ndio iko hivyo pia kwa shirikisho. Wana bodi ya ligi alafu na shirikisho la mpira TFF. Tulitegemea kesi kama imeshindikana kwenye bodi ya ligi ikamalizike TFF, lakini mpaka kufikia asubuhi ya leo kuna taarifa kwamba Mheshimiwa Kabudi amewaita mezani Simba na Yanga kwenda kujadili jambo hili.
Iende TFF.
Sasa kama lina uhalisia hilo, pia tunazidi kuamini kwamba bodi ya ligi watakuwa wanakiri kwamba wameshindwa kuzisimamia sasa Simba na Yanga, ndio maana wamepeleka hili jambo sehemu hiyo.
Wameshashindwa.
Sasa kama wanashindwa kuzisimamia Simba na Yanga, kuna kipi hapa ambacho kinapaswa? Jambo ni moja, wanapaswa kuwajibika kwa sababu sheria zinasimamiwa na bodi ya ligi, wana kamati ya masaa 72 na yote haya mzee wa tatu, kinachopelekea yote haya ni uchelewaji wao wenyewe ambao waliusababisha. Tarehe 7 usiku majira ya saa 1, muda ambao lilifanyika kosa, watu ambao walitajwa kufika uwanjani walitosha kabisa kuwa ushahidi wa kile kilichotokea.
Okay.
Ni kweli Yanga alifanya makosa kikanuni na adhabu yake inafahamika kikanuni.
Ndio.
Kuna kiasi cha fedha ambacho anatakiwa kulipa kama faini kwa lile kosa, lakini pia kupewa onyo kali. Simba baada ya kosa limefanyika saa 1 amekuja kutoa barua saa 7 za usiku.
Ya usiku.
Huo muda wote unaambiwa kamishna wa uwanja, kamishna wa mchezo alifika uwanjani, meneja wa uwanja yupo. Unajiuliza swali, Simba wamekuja na escort ya polisi uwanjani, bouncer wa Yanga anaenda kuzuia Simba wasiingie uwanjani, uwanja ambao unasimamiwa na meneja wa uwanja. Yanga wanatoa wapi mandate ya kuweza kuwazuia wale hapo? Alafu pia tunatoka hapo bodi ya ligi wakawa wako kimya wakati tukio linajulikana lililotokea Benjamin Mkapa, ikasubiriwa mpaka barua ya Simba.
Mimi nimejiuliza kitu kimoja kwamba mara baada ya Simba kufika getini walikuwa na escort ya polisi, na ule uwanja kwa mujibu wa kanuni wa ligi, ule uwanja sio wa Simba wala sio wa Yanga, kwa sababu wao walishokataa wakaenda KMC, si ndio?
Sio wa Yanga. Ndio.
Tafsiri ni kwamba ule uwanja ulirudishwa kwenye mamlaka husika, ambao sasa mamlaka husika walitoa ruhusa ya kufanyika mchezo mmoja tu kati ya Yanga na Simba.
Simba.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake wote pale ni wageni.
Japo kikanuni
Ipo kanuni ambayo hata kwenye michezo ya kimataifa ukiwa timu mwenyeji wewe unaruhusiwa kuhusika na maandalizi ya mchezo siku moja kabla, ikiwemo unapewa uwanja kwa ajili ya kuandaa, kwa sababu kuna zile billboard za wadhamini kubandika yale. Kwa siku moja kabla ya uwanja huwa kuna kawaida hususan kwa hizi timu za Kariakoo ya kupewa uwanja, lakini sasa hiyo mandate ya kumzuia mwenzio asifanye mazoezi inafikirisha, kwa sababu uwanja ule bado hata kama hiyo timu itapewa unakuwa uko chini ya meneja wa uwanja.
Za kuweka ni Okay. Yasiingie. Wa uwanja.
Kwa hiyo watu wa kuwajibika, swali la kwanza itakiwa kujibiwa meneja wa uwanja. Bodi ya ligi pia walisubiri barua ya Simba ndio wakaja kutoa maamuzi ya kuahirisha mechi.
Okay.
Sasa makosa yalianza kufanyika pale saa 5 asubuhi, inaonekana kulikuwa pia hakuna communication nzuri kati yao, kwa sababu saa 5 asubuhi mwenyekiti alisema mchezo uko pale pale.
Kati kama kawaida
Baada ya kurejea kwenda kwenye kikao saa 8 mchana anakuja kutoa taarifa mchezo haupo, masaa 3 kabla ya mchezo.
Tunataka kujua ina maana hicho kikao kilichofanyika kwa muda huo palifanyika bila kuwa na management upande wa Yanga, walifanya wale wa Simba walalamikaji pamoja na bodi ya ligi.
Unakumbuka hiyo ndio siku ambayo sasa hicho kikao huwa cha siku hiyo cha maamuzi hakiwezi kuhusisha Simba na Yanga. Ni wao kamati ya bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Okay.
Wamemaliza kikao wanatoa tamko, ndio nyakati ambazo Yanga anasema ameshaandaa timu anaenda uwanjani. 2021 ilikuwa hivi hivi, mchezo wa saa 11 sana ukasogezwa muda.
Wakasogeza muda.
Sasa haya mazoea yamefikia pabaya, kwa sababu walizoea huwa wakifanya hivyo hizi timu zinakubali zinacheza.
Wakasema saa 1.
Yanga ni kama amewatikisa kidogo bodi ya ligi, amewachallenge kwenye yale mazoea ambayo tumezoea kwamba huu mchezo mimi sichezi mpaka nipate taarifa ya kikanuni ambayo imeruhusu huu mchezo kuahirishwa, kwa sababu Yanga wanachomaindi wanaona kama Simba ndio wameahirisha mchezo, sio bodi ya ligi, kwa sababu barua ya kwanza ya kutocheza mechi ilikuwa ni ya Simba, sio ya bodi ya ligi.
Okay. Okay. Sasa okay, turudi kwenye matukio kama haya ya tofauti ya ratiba, ikiwemo kusogeza mechi, kusogeza muda, kwamba tumesema sio mara ya kwanza. Na mara nyingi ukifuatilia wanahisi kama vile huwa wao wanang'ania kwamba mara nyingi wanakuwa wanatumia sasa busara, ambayo sasa hivi ndio Yanga kama vile wamesema hawataki hizo busara sasa. Kulingana na ubora na ukubwa wa ligi ya Tanzania bara ulikofikia, unadhani Yanga wako sahihi kuondoka kwenye kitengo cha busara kuja sasa kwenye kanuni? Wako sahihi?
Wako sahihi sana kwenye engo hiyo, mimi niko upande wao. Suala la busara litatuathiri sana. Kuna matukio mengi sana yameamuliwa kwa busara, lakini baada ya kuamuliwa kwa busara matokeo yake yanakuja kuwa ni mabaya.
Kwa busara. Yanarudi mle mle.
Na kutolea mfano kesi ya Faisal na Young Africa na Azam FC iliamuliwa kwa busara baada ya mama kuonekana ameomba lile jambo limalizike.
Sawa.
Baada ya kumalizika ukasikia kesi ya Prince Dube ilifanana kila kitu na kesi ya Faisal. Watu wakakosa nguvu sasa ya kuwabana Yanga kwenye kesi ya Yanga watarejesha faili la lililopita.
Kwa sababu tutaenda wapi? Kwa sababu tukienda kule tena
Kwa hiyo madhara ya busara 2021 ilivunjwa kanuni ya kuahirisha mchezo hivi hivi, busara ikaamua mchezo ukachezwa. Imepelekea mwaka huu unamsikia hadi mwenyekiti wa bodi ya ligi anakiri kwamba hata 2021 tuliahirisha mchezo.
Okay.
Okay, tulishakosea 2021, tumekosea 2025. Tunatengeneza mazingira ya kukosea tena 2026 na tusishangae, kwa sababu sasa kuna level tutafika, tunashiriki michuano ya kimataifa.
Asante.
Hizi timu zetu zinaenda huko. Zitakuwa na haya mazoea kwamba huwa kuna maamuzi ya busara, sehemu ambayo hakuna maamuzi ya busara tutaumia. Kwa hiyo mimi natamani tunavyosema soka letu limekuwa, tusikue kwenye sehemu moja. Yaani tusione timu za taifa zinaenda AFCON, sijui Yanga na Simba wanaenda robo finali tukaamini tumekuwa. Tunapaswa kukua pia kwenye usimamizi na uendeshaji.
Yanga upande wangu nataka uniangalizie. Yanga ni walalamikaji wakuu kwa sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia upande wa pili wa Msimbazi wamekaa kimya, kwa sababu ukiangalia wao kama vile bado hawaoni, hata kama wanaona makosa lakini bado hawana nguvu ya kulalamika. Sawa eh? Yanga ni walalamikaji sababu wana pointi, wana kitu cha kulalamikia. Lakini Yanga wamekuwa ndo vinara wa kuvunja utaratibu na kanuni. Mfano, mechi nyingi za Yanga kwenye dabi wamekuwa wakitumia milango mpaka ya dharura kuingia uwanjani. Ni moja ya uvunjaji wa kanuni, huwa wanapigwa faini. Kwa hiyo huoni kama kupigwa faini na kulipa kumekuwa kunawapa nguvu? Ndio maana sasa hivi wanasema tupigwe faini tu tutalipa, tupigwe faini. Yaani wao wanakimbilia kwenye faini kwa sababu wanajua watalipa na wameshazoea.
Sasa kinachofanya Yanga wazoee ndio hicho nilikuwa nakizungumza hapo mwanzo. Bodi ya ligi Yanga ameshapitia nyuma, geti la nyuma zaidi ya mara moja Benjamin Mkapa, si ndio? Ni faini, atarudia mwakani faini, atarudia mwakani faini, si ndio?
Inaleta picha gani sasa?
Picha iliyopo hapa ni kwamba kuna ulegevu sehemu kwenye kanuni, kwa sababu zile kanuni sio msaafu, zinabadilika. Kinachotokea hata siku ya mchezo Bodi ya ligi walitangaza kwamba mchezo haupo. Yanga alienda Benjamin Mkapa akapeleka timu na akapita kule kule.
Na alipitia kule kule
Swali, kwa sababu mchezo haupo, manake Yanga uwanja ulikuwa umesharudi chini ya management ya uwanja.
Nani alimfungulia uwanja?
Nani aliruhusu Yanga kuingia uwanjani?
Tena kwa geti la nyuma.
Kwa hiyo sasa na nani huwa anawafungulia Yanga hilo geti la nyuma?
Kwa sababu mimi naamini
Kwa sababu sio michezo yote ambayo Yanga ameingia kwenye geti la nyuma huwa anakuwa mwenyeji, huwa anakuwa mgeni. Kisha kuwa mgeni haruhusiwi kuweka walinzi wake pale. Maana yake walinzi wa timu pinzani. Nani huwa analiacha wazi hilo geti la nyuma kiasi kwamba wachezaji wa Yanga wanapita wanaingia uwanjani? Tunahesabu kama wameruka ukuta, si ndio? Kwa hiyo kuna kwenye hili linaweza likaleta picha mengi ya kujifunza, lakini Yanga kuvunja sheria michezo ya nyuma haimaanishi basi ni sahihi sasa sheria ziendelee kuvunjwa, kwa sababu kama tunaendelea kufumbia macho hilo, tukisema tutumie busara pia kwenye hili, kuna timu zilishahushwa daraja hapa nyumbani kwa kushindwa kufika uwanjani.
Ndio.
Biashara United, Maji Maji ya Songea zilishaathiriwa na hii kanuni. Sasa tukubaliane kwamba linapofika swala la Simba na Yanga tunahitaji busara, wasitumie kanuni.
Okay.
Kama tunakubaliana hivyo, ikitokea, kwa sababu kitakachotokea sasa hivi 2021 Yanga alionekana yeye kagomea mchezo, si ndio? 2025 ameonekana Simba kagomea mchezo, si ndio? 2027 Yanga anaweza kagomea mchezo akarejea kesi 2025 ilivyosoviwa, akatoka twende kwa system hii kwamba tuliamua busara. Kumbe amegomea mchezo kwa sababu zake binafsi ambazo sio za kikanuni, lakini akaamini hii kesi itaenda kuishia serikalini kwa sababu kule itatumika busara, tutaamua na sisi la kwetu tutakuwa. Mfano sasa hivi Simba anaweza kama ametulia. Simba haathiriki na chochote. Alichokitaka Simba kwake kimeenda. Baada ya kuona amezuiliwa kufanya mazoezi siku ya kwanza, akatangaza hachezi mchezo. Bodi ya ligi wakapita pale pale, mchezo umeahirishwa, hautopigwa. Kwa hiyo Simba hawezi kulalamika kwa sababu Simba alichokitaka mchezo usichezwe kwa sababu amekosewa na Yanga adhibiwe kwa makosa yale.
Kwa makosa amekipata.
Simba yeye kwake iko sawa.
Kwa sababu yeye Simba kama vile aliomba kwamba naomba mchezo usichezwe.
Simba alitoa amri sichezi. Yaani sio akuomba. Simba alitoa tangazo kwamba mimi hii mchezo sichezi.
Kwamba sichezi, nataka
Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vilabu vinaonekana kuwapanda kichwa bodi ya ligi na vimewazidi sasa uwezo. Na ndio maana kama hili swala likienda kuamriwa na Kabudi, mimi nitaitafsiri kama bodi ya ligi wameshindwa kuzisimamia Simba na Yanga. Yaani wewe ushindwe kuwasimamia watoto wako mwenyewe
Kwa hiyo mpaka sasa tunasema mkosefu mkuu wa sakata hili ni bodi ya ligi.
wa kwanza. Bodi ya ligi ana wa kwanza.
Sasa kama yule ndo sakata lake mkuu wa kwanza, unaona kipi kinachokuja kutokea kati ya TFF na CAF?
Kinachotokea kama ikitokea hili jambo limefika serikalini ipasavyo na likafanyiwa maamuzi na upande mmoja usiridhishwe, unayo room bado ya kwenda FIFA kulalamika. Kama akaenda FIFA na hii kesi ikasimamiwa na wanasheria vizuri, tutakuwa hatarini sana.
Kwa sababu itaonekana serikali
Kenya juzi tu Kenya wametoka kufunguliwa adhabu yao.
alafu tena wakafanya lingine hapo uwanjani kama umeiona.
Sasa tuna mfano mzuri kwenye kundi letu la kuwania kufuzu kombe la dunia pia, yule Congo Brazzaville ana kosa la kiserikali pia kuingilia madaraka ya michezo na wamefungiwa na wameondoshwa hata ile michezo hawashiriki tena. Kwa hiyo tunayo mifano ambayo iko hai. Sijui tunajiaminia nini kiasi kwamba mwenyekiti wa bodi anatamka hadharani kwamba likitushinda tutalipeleka.
Okay.
Linakushindaje sheria ambazo umetunga mwenyewe?
Okay, sawa. Sasa upande wako wewe kama mdau wa michezo, kama mchambuzi, una maoni gani kuhusiana kwanza na upande wa Yanga, wanachama waendelee kupiga kelele, kusimamia kauli ya tuchezi, management ya klabu ya Yanga itafute maridhiano na bodi ya ligi au washikilie kauli yao ya kwenda kasi? Yani
Kama ningekuwa na nafasi ya kuwashauri kwa manufaa ya mpira wetu, ningetamani kuona Yanga wanasimamia msimamo wao, Simba wasimamie msimamo wao, kwa sababu misimamo ni kwamba Yanga wamesema hawachezi mpira hiyo mechi mpaka wafanuliwe kikanuni. Kanuni zipi zilifuatwa kuahirisha kwa ule mchezo. Simba wanasema hawawezi kucheza ule mchezo tena mpaka Yanga adhibiwe kwa makosa aliyoyafanya. Sasa ili Watanzania wasiachwe katikati, ningetamani hizi timu zisimamie misimamo yao, alafu kusitumike busara, zitumike kanuni. Tutapata jibu sahihi hapa, aliyekosea ni upi na anayestahili kuwajibika ni upi. Ili swala likienda kikanuni, kuna watu watapoteza ugali wao, trust me. Yani kuna watu watatakiwa kuwajibishwa wao wenyewe kikanuni, either watakaa pembeni kuupisha mpira wetu kwa sababu watakuwa wameshindwa kuuongoza ama kuusimamia. Kwa hiyo kwa manufaa ya mpira wetu, ili tukio lisiwe tena story 2026 2027 lisitokee kwa mazoea kama ilivyotokea 2021, ilivyotokea 2025. Kuyatoa haya matukio Kwa sababu ni hasara, taharuki. Wanapaswa hizi timu zisimamie kwenye msimamo wao, na nisingetamani kuona serikali inawaingilia kwa sababu bodi ya ligi iko chini yao na wamewaamini, wamewapa kazi. Maanake kama unakuwa na watoto wako mwenyewe wanakushinda ndani, unaenda kushtaki kwenye ukoo, maanake umeshindwa kulea Sasa watoto wako wa ndani unaisha kikao cha ukoo, umeshindwa kulea familia yako.
Umeshindwa familia yako.
Kwa hiyo natamani sana kuona kila timu isimame ilipokuwa imesimamia. Tumtafute mwenye haki kikanuni, tupate jibu kwa manufaa ya mpira wetu.
Tunataka kuona kwa hichi ambacho Yanga amesimamia kanuni. Kama vile kuna umuhimu sasa wa hizi kanuni au sheria za upande wa bodi ya ligi kwenye michezo.
Watafanya maamuzi gani? Kuna muda mpaka wanawahurumia kwa sababu kanuni yao hakuna sehemu inalilenga ile kosa. Kwa hiyo nafikiri wanapaswa kujifunza pia kwenye hili kwamba kuna vitu vya kuongeza kwenye kanuni, kuna vipengele viongezeke, lakini pia kuna adhabu zinapaswa kuongezwa, lakini pia hata wao bodi ya ligi wanapaswa kutambua kwamba watu wamebadilika na sasa hivi watu wanaofahamu sana mpira.
Tupe ushauri wako kwa upande wa bodi ya ligi. Tumemaliza kwenye vilabu viwili. Bodi ya ligi, unapata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa bodi ya ligi au wajumbe tu wale, namna kuongea nao, unawashauri wafanyaje? Kama upande wako unahisi kabisa umeshakosea, fanyaje hapa?
Ili kulinda heshima yao, kwanza wanapaswa kuwa, kama hawana jambo la pamoja la kuzungumza, wanapaswa, sio lazima kuongea na vyombo vya habari, kwa sababu maelezo aliyoyatoa mwenyekiti wa bodi ya ligi ni aibu kwa upande wake na ridhaa ambayo amepewa. Lakini alizungumza pia afisa habari wa bodi ya ligi, kuna vitu vinapishana, lakini pia barua zao ambazo wamekuwa wakiziposti kujibu haya ambayo yanaendelea, nyingine zilikuwa hazina ulazima wa kuzijibu, na walipojibu walijikuta ujumbe wao wanaotoa leo na kesho kutwa ni kama vinakinzana. Kwa hiyo sioni uharaka wa wao kuwa wanaongea vitu kama hawajavimaliza ndani na kuweza kuzungumza, lakini pia wanapaswa kuwa na utaratibu ambao utawafanya wakawa na uwezo wa kudhibiti hizi timu mbili kama wanahisi zimekuwa kiasi cha kuwazidia, wanapaswa kushirikiana na TFF kuangalia namna ya kudhibiti, kwa sababu kuna kawaida ya kuzoea. Yani hizi zikizoea madhara yake ndio haya, zinaamua zinachotaka na zinaamini bodi ya ligi itafuata walichoamua.
Asante sana. Mimi nikushukuru ndugu Hebron.
Shukrani sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, naamini kabisa kwamba utakuwa umeenjoy, lakini pia utakuwa umepata kitu kutoka kwa mchambuzi wetu Hebron ambaye tulikuwa naye katika mazungumzo ya leo kutokana na mazingira haya. Basi mimi nikushukuru kwa wewe ambao ulichukua muda wako kuwa pamoja nasi. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera niko naye Uncle G. Mpaka mara nyingine tena nasema endelea kuenjoy ndani ya Asili Yetu TV. Asante.